Nikaanza kupata yani kuanza kujielewa sasa nini nianze kufanya, kwa sababu nikaanza Abdu tayari ashanikataa, kwani nilika nisimame mimi kama mimi. Nikamtafuta kijana wangu mwingine ambaye alikuwa anauza naye maji mara ya kwanza kabisa yule. Akawa kijana wangu nikamweka pale dukani. Ambaye kaa hapo, fanya kazi hapo, tuende na maisha. Kwa mimi nikawa yeye akikaa dukani mimi nafunga redio huku naye anakaa tunaendelea na maisha.
Yule ambaye sasa ambaye
Ambaye alinibebesha maji toka kule Kimara bila mpango wote, kunileta kanilasha kwenye basi bila mpango.
aha.
Ndio yule. Tukaja zetu hapa. Sasa fika zetu kuka maisha yakaenda kaenda kaenda kaenda. Mimi nikahama ile nyumba nilipokuwa nakaa. Nikapangisha nyumba sehemu nyingine, nyumba upande mzima. Nikaweka kila kitu sasa chumbani, kwamba akija mimi na chumba changu, wadogo zangu na chumba chao, mama na chumba chake, sitting room yetu nini. Maisha. Kwa mimi nikanunua kipikipiki kidogo, kivespa kidogo dogo. Nikitoka zangu kwenye redio na rudi zangu pale nyumbani natulia nini. Hapo ile simu yangu nikawasiliana na baba. Baba nikiwasiliana baba akaniambia, ba Diki naumwa naumwa. Naumwa naumwa. Basi kipata nafuu njoo. Akasema sawa. Sikio bwana akapata, akasema bwana wacha basi nije. Aje da. Nikamwambia poa. Akaja nikaenda kumpokea, nakuta baba anaumwa, miguu imevimba nini nini. Namchukua baba hadi nyumbani. Kufika nyumbani mama naye da, sitaki hata kumuona, si nini. Nikamwambia mama, mtu kwanza anamuona mgonjwa. Na wewe ndio ulisema baba yetu ndio umetuambia ndo baba yetu, ndio tutulie tumsikize baba anasemaje. Bwana Diki, mimi sina cha kusema zaidi mama yako mimi nilimkosea na namuomba msamaha, nisamee. Mimi huko niliko na watoto watano wengine na wa kike wa wote, mmoja ndo wa kiume wa mwisho wapo. Nikamwambia okay.
Na au ndugu zako ushawahi kuonana nao?
Naona lakini
Sio mara sio sana.
yani ndo kama hivyo akisha kula kwa, yani unajua maisha bwana mambo mengi sana, kwa sababu wala kipindi kile hata baba nilikuwa nampigia kipindi kile nini, baba mzima nikimpigia pigia sometimes akipokea mke wake ananijibu nini, hebu ondokeni si nini nini zile. Kwa hiyo baba ndo nikampotezeaga kwa muda, nikasimpigi pigi tena simu, kwa sababu sometimes simu alikuwa anaacha nyumbani sio nini, alikuwa anapokea mtoto wake mwingine au huyo, kwa nilikuwa najibiwa zile maneno ambayo sio fresh. Kwa nikaona wache niwaache. Kwa hapo tukia hapo kwanza kwa yani kama siwapendi, yani siwakubali. Nikasema basi poa. Hapo mimi ni mtu wa kisasi unajua. Yaani mimi nikikumind, mimi na mind ile wajomba zangu hadi leo wanasababisha kama mamangu akaenda ndani kwa sababu kushindwa kumchimbia shimo la choo. Kwa hiyo nikamwambia mama tumsamee, mama aligoma siku hiyo. Mimi nikambeba baba tukaenda, akaenda kulala guest. Baba nitakufuata asubuhi. Asubuhi mimi nikamfuata baba nikarudi naye nyumbani. Mama naomba umpige tu chai, nini baba atulie na anaumwa. Afu nitakuja kuongea naye mimi niko ofisini. Nikamrudisha pale nikawacha pale baba, mama akisema babako mama yako toka amenitengea chai amekaa huko nje. Na mli mchana hapo kula. Nikaongea na mama, nikamwambia mama, wewe kama unadiki tuambie ndo baba yetu. Hivyo unavyofanya unatukosea sisi, sio umkosee huyu. Sisi ndo tunatukosea. Tunaomba tuwe na mapenzi na baba yetu. Sawa sawa. Akasema basi mama hapo kitoka hapo sometime anampikia chakula nini, baba anakula, baba kama siku tatu nne hivi akaondoka. Akaenda zake wapi? Akaenda zake Dodoma. Akaenda zake Dodoma, sisi tukaenda na maisha pale. Nikawa nikimpigia simu baba naongea naye vizuri. Nipe naongea na mama yako, nampa mama naongea naye. Naona kama amekuwa sawa hivi. Na wanaongea nini, za uko salama, unaendeleaje? Mzima mzima. Haya watoto wako wengine wazima wazima, haya si wazima huko. Basi nikaona hapa tayari. Naona nimefanikiwa ile swala la kuwapatanisha wazazi wangu wawe kitu kimoja. Nikasema basi sawa. Tukakaa. Kukaa yule Abdu, yani Abdu bado akawa hayupo poa, katika wakati tunaendelea mimi na yeye kukosana kosana, nikapataga mtihani tena mwingine wa mteja ambaye nilikuwa namfanyia kazi. Yule jamaa wangu yule ambaye nimwacha dukani anamfanyia kazi, mteja akasema ameacha chini ya dhahabu bwana kwenye gari. Kwa kufungiwa muziki nini, anasema chini yake haioni. Ina thamani ya shilingi ngapi? Ina thamani ya milioni 7.
Yaani hapo ndo hali tete. Kwa hapo mimi nilikuwa nimetoka nipo nyumbani, dakika mbili mteja kapaniki, kaleta polisi, wakaja kunichukua mimi, wakamchukua yule jamaa, tukaenda tukawekwa wote ndani. Nikakaa ndani siku 3. Kaambia kwa tunafanyaje hili swala? Kama mimi swala kulipa siwezi, sina hela, yani sio kama siwezi, sina mimi hadi saizi hapa na 900,000, na nikifikiria vitu vyote nikiviuza dukani siwezi kufikisha hiyo hela. Sasa nataka milioni 2 milioni 3 itafika. Nikupe pikipiki, nikupe nini? Mimi nataka hela yangu. Na sivyo napeleka mahakamani. Kamwambia kwa watu wafanya mimi sina cha kuuza kitu chochote, nikakumbuka na kiwanja bwana. Baba nikulipa mimi na kiwanja. Tukaenda kuonesha kiwanja. Kiwanja ikabidi nimpe kiwanja. Kiwanja ikabidi nikilipe kwa sababu ya cheni ambayo yule nilikuwa dukani anasema hajui, mimi mwenyewe sijui ni kwa sipo, mimi ndo mwenye duka, inabidi vitu nivibebe mimi. Nikamlipa kiwanja. Mama mwenyewe akasema baba, kama unaweza kumlipa mlipe kiwanja tu, tuachane na haya mambo. Alipa mimi kiwanja, tukaenda kusainiana pale, kuanzia leo kiwanja ni huyu nimemuuzia kwa roho nyeupe, tukaandikiana, aka kiwanja ndo chake. Nikatoka zangu nikaanza maisha upya tena. Kwamba tena kiwanja kuishi naye. Kazi. Kwanza mama hapo kwanza maisha upya, mama akaniambia Diki da. Mama akanalia sana, da mwanangu kiwanja kile. Nikamwambia mama tulia, maisha. Ipo si kama vitu vipa tulijua tutavipata vile. Mbona vilitokea? Alikuja mteja akaniambia tu na bado nikapata. Ipo siku nitapata tu mama, tuombe tu Mungu. Kwa sababu mimi na imani chini sikuiba, na imani hata kijana wangu hajaiba. Labda aliibiwa huko kwake kabla kuja kwangu, aliibiwa ndugu zake, lakini sisi ndio tumebeba jukumu, acha tulipe. Sawa. Nilikaa mimi takriban kama miezi, yaani tukaa pale kama nikaona neema zinaanza kuongezeka hivi. Nikaa kama miezi mitano minne, baba akaniambia baba amezidiwa sana. Ananipigia yule dadangu huko Dodoma huko. Kaniambia nikupigie babako anaumwa sana. Kauli yake ananiambia mimi kwenye simu.
Na wewe ndo ni mtoto mkubwa kwanza.
Ndio mtu wa kiume mkubwa naye ndo wa kwanza, na ndio mkubwa hadi leo hii. Yaani hata huko uliko anarukaruka hivi ndio kakao. Nikamwambia okay. Wamesemaje tumehangaika hangaika hospitali bado anasema anasema, ngamba kwa nini msimlete tumpeleke Muhimbili? Taongea naye nini nini. Baba njoo, baba nikaona kazidiwa serious, nikamwambia njoo naye Muhimbili. Tena Muhimbili akasema sawa. Kaka kama siku tatu akasema tutakuja, ndio tunajiandaa tunakuja kesho. Nikamwambia sawa. Wakaja nikawapokea. Kapokea dada huyo, dada yangu huyo na baba mwenyewe, yule mamake akuja. Tukakaa. Tukachukua nampeleka Muhimbili, wanampima wakasema figo imefeli. Tunarudisha pale kwa mama. Walikaa takriban kama wiki moja au mbili. Baba akafia pale nyumbani. Siku nipo kazini wakaniambia mwenyewe dada, bwana baba amekufa hii. Kwa namba nakuta baba. Bibi anasema tumeondoka hospitali tumerudi hapa, kala vizuri, kalala kwenye kochi, kasema tumpe Sprite, tukamfungulia Sprite kanywa, kanywa dawa zake, kamaliza, kapumzika kwenye kochi. Tunashangaa mtu anakoroma tu. Kukoroma na koroma na koroma koroma. Mama alikuwa nje, kuja mama ndani. Tukaita watu nje, jamani mtu anakoroma tumuitie taxi tumpige hospitali. Kuja mama mwenye nyumba hapo upande wa pili anakaa akasema huyu tayari ashaondoka, nyinyi mwekeni tu vizuri.
Shaondoka.
Nikaenda pale na tulimzikia pale kwenye nyumba kupanga. Tukamzika. Kutoka pale tukaenda kumpeleka makaburi ya kule Mbati. Tukazika. Ambao kampani kubwa mimi mpaka ninazika ni wateja wangu. Na maana nilikuwa sina hata ndugu, yule mama yule mwingine ndo akaja yule wa Dodoma, akaja na wadogo zake, wadogo zangu wengine. Tukakaa pale kwenye ile nyumba ya mimi nisiyojielewa. Akasema sielewa nini. Akakaa pale mpaka tukamaliza msiba pale, tukazika pale, maiti ilikaa nyumba ile ile. Nikamwambia sasa unaona? Na mama tukakaa baadaye tukatambulishana nini, mwenyewe akaondoka akaenda Dodoma, jamani tuwasiliane. Yule kule alikuwa si na kiwanja si nini ndio ambao tunaishi sisi. Nikamwambia sawa, tukija Dodoma tutakuwa tunasalimiana. Sawa sawa. Wakaondokaga.
Kuondoka bwana, yani mimi yale maneno yao zile nini hatuna mawasiliano ya hivyo. Kwa akinipigia hata leo, kaka mambo tunakuona kaka upo hivi, nipo fresh. Nipo poa. Hivyo. Na wenyewe nadhani wanajua kama Dick haipo sawa na sisi. Kwa sababu naweza kaenda Dodoma na wakasikia, wanaona tu kwenye mitandao Dick Sound ipo Dodoma nini. Yaani wapo tayari kulisikia kwenye redio, kulisikia kwenye TV, lakini sio kuniona wenyewe. Nimeenda kwao.
Mara ya kwanza uliniambia kwamba wewe uliwakutanisha babako na mamako ambao walifarakana na ukawaelewesha wakapatana. Kwa nini hujaona haja ya kupatana na ndugu zako na kuishi in peace?
Unajua baba na mama nilikuwa na haja ya kuwapatanisha kwa sababu mimi nilikuwa najua baba na mama na umuhimu wa kuwapatanisha ili si malezi yangu. Mimi nilikuwa napenda niwalee wazazi wangu wote wawili. Na still baba asingekuwa na familia, mimi nilikuwa natamani babangu na mamangu niishi naye, sema chale kushakuwa na familia. Ila mimi wale ni watu ambao unajua binadamu tupo design mbili. Kuna binadamu ambao yaani kwa sababu walikuona huyu mtu asiyojielewa. Sasa hivi mimi sasa napendwa na kila mtu. Yaani mtu yote hata siyemjua ananipenda. Kwa hiyo nikahisi hao sio wale ndugu wa yani ndugu ambao wana mapenzi ya dhati na mimi. Yaani ndugu wale kwa sababu Dick Sound, kwa nini mtu fulani.
Fulani.
Lakini zamani kwa nini nilipopiga simu na nimpigia simu siku ambayo baba ana shida, nampigia simu baba yangu nimjulie. Lakini majibu ananijibu nini nini. Na stili kauli hiyo wenyewe wanayo kwamba kuna watoto wapo wengine. Kwa nikahisi hawa sio ndugu. Lakini enda umri na ujana, ikifika sababu ikitafika wakati labda nitaelewa. Lakini kwa sasa hivi wacha twende ina utaratibu. Lakini vizuri mimi nachopenda kukiweka sawa. Hata kama ndugu yako ana hali ya maisha gani, wewe kama una nafasi ya kuweza kumwendo kama ndugu, mpe nafasi kama ndugu. Usimchukie kwa sababu ipo hali nimfanye hivi. Maisha bwana. Hapo wenzetu wamesoma hadi chuo nini na hapo nyumbani. Hapo nyumbani hadi leo hawana kazi au dada zangu. Kama wananisikia wanaliamini hilo niliongea. Wapo nyumbani. Mimi sijasoma hata elimu ya babangu sikupata, sikwenda hata form 4 sikwenda huko. Lakini still bado tunakutana sasa. Kwa hiyo ile maisha niliendelea nayo mimi ni haso zile hela, nikapata mimi hela tena. Nikapata kiwanja kingine Mbezi. Mbezi mwisho pale. Nikapata, nikasema sasa ninunue kiwanja. Mambo nimepata hela kama milioni 5. Kuna jamaa anasema na kiwanja anauza milioni 7. Tukawa tuanze kwenda kukiangalia. Sawa tu tukakiangalia.
Maeneo ya Kimara tena kule.
Mbezi ya Kimara. Twende tukakiangalia, tukaenda kukiangalia, mama akakiangalia. Mama akasema, mwanangu hiki kiwanja tumekinunua ila moyo, yani kile kiwanja cha kwanza kile kilichotokea na hisi hata hiki, wacha nichukue mchanga nifunge kwenye kitenge niende nao kanisani Jumapili.
Akauombee.
Manake akasema sawa. Tukaenda tukakilipia pale mimi na mama, tukamaliza. Kumaliza tukaanza stili harakati sasa. Nilipata hela, kuna jamaa mmoja anaitwa Mpemba huyo. Naekeza hela kwake ili ya matofali. Matofali ngapi? 1000. Matofali ngapi? Simenti gani? Baada ya kusema hapa saizi una matofali 3000 na simenti sio hivi, nikuuliza mafundi ananiambia nyumba kama hiyo unaitaka ni matofali 3000 si nini nini, nikamwambia okay, mabati hivi na hivi. Nikaanza kuwekeza mabati. Naekeza mabati, naekeza mabati, wakaniambia hapa tayari mabati yako yapo kiasi. Nikasema okay, kwa hapa mimi nyumba nimeshajenga kwenye picha ya hela na vifaa. Kwa bado sijajenga tu ukuta. Nikatafuta fundi. Fundi kumuuliza akaniambia nyumba kujenga mpaka inaisha kiasi hiki. Nikamwambia basi poa, nikaanza kujenga. Jenga mdogo mdogo, mdogo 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 mdogo, nyumba ikaisha, nikaezeka. Kila kitu kwa bado finish. Nikaacha, nikaja kwenye duka langu. Unajua mimi nilikuwa na kila kitu kwenye nafasi yake. Ngayo kwa duka, duka likawa mtaji sio mkubwa. Na sasa naongeza vitu dukani, nikipata hela sio kuweka. Ni kuongeza. Unajua mimi nilikuwa tabia hata nikiona kiredio changu nikiuza, faida nachukua, nanunua kiredio tena kimoja. Kwa akifika watu watatu yani nashindwa ku control biashara sasa. Kwa nika nimeshaelewa cha kukifanya. Kwa hapa sasa akili yangu moja. Natakiwa niongeze redio, niongeze nini, niongeze. Sasa kule ule mtaa nao ushaanza kuwa na maneno mengi. Nikahama. Nikaja zangu hapa sasa ndio nilipo, lakini sio duka hili, duka la huko nyuma. Duka ambalo lipo huko ndo ambalo ninalo. Pale sasa ndo naanza Fanya kazi. Peke kweli nikamwacha mtaa. Basi wateja wote wakajua mtu kwa kwanza una juhudi. Yaani kama kitu kizuri kama kuamini unachokifanya afu una juhudi nacho. Sasa hata mtu anakuja anataka aone je unakipenda. Ile kama mimi ninavyopenda limu kali naipenda mimi binafsi. Kwa hiyo hata mtu akija lazima ashawishike kuinunua. Kwa hiyo wateja wakawa wanakuja nini, kwa hiyo nikawa still nafanya kazi vizuri, nazidi kuongeza mtaji. Kwa hiyo nakumbuka mara kwanza mtaji mpaka mimi natupata yote nilikuwa na mtaji kama milioni 1,200,000, 300,000. Lakini still sasa hivi biashara yangu na control kama ya milioni zaidi ya milioni 80, ambao ndo mzigo ambao nazungusha. Kwa hiyo utakuja gundua kwamba niliweza kuvipa vitu nafasi, kwa sababu kuna nafasi inatakiwa hela inahitaji mzunguko na nafasi inatakiwa ufanye sasa vitu vya maana. Kwa pale nyumba hapo nimestop hiyo nyumba, nikaanza kufanya finishing wale, nikaacha, nikarudisha kwenye duka. Nikahamisha duka, nikaanza kufanya shopping, vitu jaza duka, vitu vya maana nini nini nini. Naanza kuoperate. Mauzo kidogo Mungu anasaidia, naanza na watu tayari mji, yani watu wanajua Diki ni nini, kila mtu. Unajua mimi nashukuru sijawahi kukubali Dick Sound, nachukubali kile ambacho najifanya. Mimi make hata leo hii nipo hapa saa 1:30, wewe njoo dukani kwangu, au usinipigie simu, utanikuta nipo. Ni mtu ambaye anamiliki nyumba 3, huyo ni mtu ambaye ana magari matatu, ana Prado ya milioni 70, ana Nissan XA, ana IST. Lakini still saa 1:30 tu utanikuta, kwa sababu bado naheshimu ile kazi yangu. Yaani sijawahi kusema kwamba nishakuwa tayari bwana, bado naheshimu kwa sababu najua hii ndio kila kitu kwangu. Hapo sijawahi kulizika, yani sijawahi kulizika, labda ndio maana hata sinenepi.
Kutoka kuchunga ng'ombe mpaka kumiliki mali zote hizi.
Na bado nipo hivi, sipo hivi.
Sio mchezo. Bi mkubwa sasa hivi yuko wapi?
Bi mkubwa siku hizi, kwa sasa hivi nimemjengea nyumba ambayo Kimara, ambayo ni kwamba naifanya shopping, ndio nyumba yake kabisa. Anakaa yeye na dadangu, ndio nyumba yake, ana maisha yake, ndio hapo na hiyo lafo yao, ndio na maisha yao kabisa. Ana hardware, ana yani hapo nyumba yake nje kuna hardware na frame zake za maduka ambazo naye anawapangisha watu sasa.
Una bi mkubwa sasa hivi maisha
Anawapangisha kwa frame nijenga hapo nje kwa nyumba yake kuna frame 4. Moja ndio ipo hardware yake, hizo tatu naye anakula kodi. Kwa hiyo still kodi zake zinamsaidia na hizo biashara zake, anauza hardware, vifaa vya umeme, sijui nini, vyote vipo dukani kwake. Mimi nimejenga huku Mbezi Beach, na mimi na nyumba yangu na maisha yangu na kila kitu. Kuna nyumba nyingine ipo hapa hapo karibu na Madii. Kwa Madii hapo, kwa Madii kwa mbele ndio hapo nakaa vijana wangu.
Kimara.
Hapa Mbezi mwisho unaingia kama unataka utokee Goba hivi. Ambapo anakaa vijana wangu pamoja na wapangaji. Kwa vijana wangu na yeye ana upande wao, wapangaji, mpangaji wangu mmoja naye anaitwa Fizi. Ana upande wake naye anatoa jiwe tatu kwa mwezi. Naye anakaa na hiyo jiwe tatu na tatu naye inaenda kwa bi mkubwa. Ambaye jiwe tatu kila mwezi mpe bi mkubwa, kwa sababu bi mkubwa ratiba yake nje ya biashara zake, nje ya filamu zake, anatakiwa kila siku ya Mungu hela matumizi tokee kwangu. Yaani jukumu la nimewekea mimi.
Hiyo ni ahadi ambayo umejiwekea wewe.
Lazima nikupe hela ya kula mimi. Hiyo unaipata ni maisha kwangu, ambaye wewe mpangaji hela yako hiyo mpe yule. Hela yako kila mwisho wa mwezi mpe yule. Kwa wewe ukimpa yule, yeye ndo atajua. Kama unampa kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka, mtajua na wewe na yule. Ili mradi mama nilalamikie kwamba unamsumbua. Unamlipa, unamlipa. Mama anakulipa hela, hana shida, basi sawa. Kwa hivyo nashukuru sana. Mimi nawachoasa vijana wenzangu huko waliko, waamini maisha sio kusema nisome sana nini, hapana. Ni ndoto ya kuamini kile unachokifanya. Kwa sababu mimi ninaamini kuuza maji. Unaona kama hii kitu ambacho kimeniingiza huku. Sasa hizi hata ukimuuliza mtoto, unajua hata mwenyewe sometime na nikipanda hata pikipiki na nipeke kwa Dick Sound. Anapajua, kumbe kanipakia mimi mwenyewe. Napajua bwana, kwa sababu niliamini kile ninachokifanya kwamba hiki nikikiamini na kikifanyia kwa juhudi nitafika hapa napohitaji. Usifike wakati ukalizika ukasema kwa sababu saizi na watu wanaweza kuoperate. Unajua kitu unachoweza kukifanya wewe mfanyakazi, hata mdogo wako hawezi kufanya vile ambavyo wewe una uchungu nacho.
Kwa na saa tufanye kazi kwa juhudi na tuheshimu kila unachokifanya, hata kama unauza maji, heshimu tu, itakufikisha, kwa sababu mtaa mzima akisema maji mazuri kwa fulani ni point pia.
Safi mwanangu. Umetisha.